Zangu, leo ni siku ya kihistoria. Tasnia ya michezo, particularly mpira wa miguu, sio tu unaajiri na kufuatiliwa na watu wengi, lakini pia una uchumi mkubwa sana. Lakini matokeo katika performance ya timu inahitaji uwekezaji, sio maneno. Bajeti ya timu yetu Dodoma FC kwa mwaka 2021/22 ni shilingi bilioni 1 na milioni 57. Pigeni makofi mengi sana kwa uwekezaji. Sio jambo la mzaha. Hii ni jumla ya udhamini wa TenBet ambao wanachangia bilioni dola kama 57,000, lakini Azam Television milioni 420, mapato ya ndani ya jiji letu milioni 500, lakini Misati pamoja na wadhamini wengine kama milioni 17 hivi, jumla almost bilioni 1 na milioni 57. Sasa uwekezaji mkubwa huu, kwanza nawapongeza TenBet kwa kuamua kuwekeza kwenye jiji letu, na kama mnafahamu vizuri TenBet wamewekeza katika timu nne tu kwenye bara la Afrika, na kwa Tanzania ni Dodoma FC peke yake. Nitarudia, katika Afrika nzima TenBet wamewekeza katika nchi nne, na kwa hapa Tanzania ni Dodoma FC peke yake katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo, na hii ni kampuni kubwa sana la betting duniani. Kwa kama ulivyoona, jezi yenyewe imetoka Uholanzi, haijakuja kwa barabara ya chini, sivyo? Wala haijakuja kwa mtumbwi, imekuja kwa Bombardier. Lakini la pili, kama walivyoongea wenzangu, jezi hii na kama inavyoonekana inamshawishi yeyote kuvaa. Rai kama hiyo ya kuvaa kwenye maofisi siku za mwisho wa wiki ni rai ambayo inapokelewa kabisa na inaweza ikafanyika. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wa Dodoma, management ya timu pamoja na mlezi Mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde, na mimi namsifu sana kwa jinsi anafanya kazi vizuri. Washafanya sehemu yao ya kuiwezesha timu. Timu ilikuwa na kambi nzuri sana ya maandalizi, imefanya mechi nyingi za majaribio, lakini leo tumeletewa vifaa vingi. Tumeambiwa swala la jezi hapa, lakini kuna vifaa vile vya mazoezi, kits, gumshoes na kadhalika ambazo vimefika na viko tayari kwa ajili ya kazi. Ilichobaki sasa ni sisi kuonyesha jiji hili ni tofauti, timu hii ni tofauti, mtu akiingia pale Jamhuri atoke akiwa salama. Dodoma oye! Jamhuri Stadium inakuwa ni uwanja wa nini? Wa machinjio. Hebu mgeukie mwenzio mwambie Jamhuri Stadium ni uwanja wa machinjio.
Jamhuri Stadium ni uwanja wa machinjio.
Mwaka huu uliokwisha, msimu uliokwisha, tumekosa hapa tu, si ndio? Kuingia top 4. Ile nafasi ya biashara ilikuwa nafasi yetu, si ndio? Mwaka huu sisi lengo letu top 2. Hebu mgeukie mwenzio mwambie sisi lengo letu ni nini? Ni top 2, hatutoki hapo. Kwa hiyo sisi Dodoma bwana hatuna cha Usimba, hatuna cha Uyanga, tunafahamu Dodoma nini? FC. Kwa hiyo nataka tuwe na mshikamano kama alivyoongea mstahiki meya, timu ikicheza waheshimiwa madiwani tunawategemea sana. Nyinyi ndio mko na wananchi. Hebu tuone ushawishi wako. Tuone double kosa zinakuja kutoka kwenye kata zetu 41, si ndio? Zinakuja na washabiki kujaza ule uwanja nusu kwa nusu na timu zingine zinazokuja hapo Dodoma. Lakini vinginevyo mimi niwaombe kwa maana sasa ya technical bench la Dodoma FC, uwekezaji wa bilioni 1 na milioni 57 lazima uakisi kwenye pasi fupi fupi, si ndio? Yaani kama biliani fulani hivi, pasi fupi fupi hivi yani. Lazima ipige fulani hivi. Biliani sio la kule ndani, hata biliani la Dodoma tunalitaka, si ndio? Ambalo linakuwa na vitafunio vya zabibu, si ndio? Afana wakilemaa tunapiga na mvinyo. Sasa wakiwa pale uwanjani wanachanganyikiwa kabisa, mtu anachezea tatu kwenda mbele. Dodoma oye! Kwa hiyo niwaombe sana, uwekezaji huu kwenye technical bench lazima ureflect performance ya timu kwenye uchezaji, lakini pia kwenye nini? Kwenye matokeo. Sio wacheze vizuri alafu matokeo yanakuwa nini? Yanakuwa hayapo. Kwa hiyo plan A ya game, plan B ya game, plan C ya game, lakini mwisho wa siku waliowekeza TenBet pamoja na hao wengine, lakini pia kwa maana ya ajira tuweze kutengeneza ajira ya vijana wetu, na kwa namna hiyo tutangaze peji letu kupitia nini? Kupitia michezo.